Anaacha. Amen. Alafu yuko na mchungaji wake, anamtii, anampenda mchungaji wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Alafu hayuko kinyume na mchungaji. Vijana wengine wanakusanyana, wanakuwa kinyume na mchungaji, wanapinga mchungaji, wanasahihisha mchungaji, wanahukumu mchungaji. Alafu akifundisha mchungaji, kuna wengine wanakwenda mpaka kwenye Instagram na wanaenda mpaka kwenye huko kwenye maita huko wanasoma huko, ana Google asema mchungaji wetu sisi bwana hamna kitu kabisa, hamna kitu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nakwambia wazazi wengine wanawaita Stone Age. Usituletee mambo ya Stone Age hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kijana anatakiwa kutii namba moja, wazazi. Hapa ni wazazi waliokuzaa, na mtu yoyote mwenye umri wa kwako lazima umtii. Kijana ni lazima ujitambue kuwa wewe ni mtoto katika familia na uko chini ya wazazi na uko chini ya mamlaka ya wazazi, kwa sababu mtoto kwa wazazi hakui. Hata uoe mke uzae mpaka na wajukuu, bado wewe ni mtoto wa fulani na utashauriwa na yule mzazi na utaelekezwa na yule mzazi na utaonywa na yule mzazi. Sasa kuna vijana hawatii wazazi na kuna vijana wanachuki na wazazi na kuna vijana wana hasira na wazazi wao na kuna vijana wana visasi. Na kueleza hivi, kuna wengine wameamua kutii mchungaji, wazazi hataki. Mchungaji siku moja alitushuhudia, anasema kuna kijana kwenye kanisa lao zamani akawashirikisha mchungaji na kanisa na wazee na nani, anataka kuoa. Akasema wazazi wake yeye hawajaokoka wa mataifa, kule hakuwashirikisha. Kanisa likamsaidia likamtolea mpaka mahali. Harusi imefika, wanaenda kule kuambia, wanasema kijana gani anaoa? Wanasema kijana sasa sisi hajatuambia. Wanamuuliza, wewe kumbe hujawaambia? Anasema wa mataifa wale. Hakuna eneo lenye laana kama la kutokutii wazazi. Ukajifanya unamtii zaidi mchungaji kuliko mzazi wako, umekwisha. Tii wazazi, tii mchungaji, tii bosi wako, tii watu wakubwa, tii. Sasa kuna watu wa mataifa hawajaokoka, huyo wa dini huyo amekuzaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Na tusome katika kitabu cha Waefeso sura ya 6 mstari wa 2 mpaka wa 3.
Tasoma katika jina la Yesu. Biblia inasema.